The Lord, saints. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
For this is a day in which the Lord has made.
Hii ni siku Mungu ametupatia,
Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi na tuwe na furaha njema.
Hallelujah. The Lord woke us up this morning.
Haleluya. Mungu ametuamsha asubuhi ya leo
Hallelujah. In the land of the living.
katika wale walioko hai, wenye hai.
We're able to see the sunshine.
Tumeona jua, tunapumua hewa yake, pumzi yake, tunainua mikono yetu
We're able to breathe his air. We're able to lift our hands. And with the fruit of our lips, we can say, thank you, Jesus.
na matunda ya vinywa vyetu tunasema asante Yesu.
Amen. Amen.
Asante, asante.
I am Elder Cosmian E. Simms.
Mimi ni Elder Cosmian Emmanuel Simms.
This is my wife, Evangelist Felicia Bhoke Simms.
Huyu ni mke wangu Felicia Bhoke Simms.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My wife, she would like to explain some things in which we do for the kingdom of God.
Mke wangu ataelezea tunachofanya kwa watu wa Mungu. Karibu sana dada Stella. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tuko hapa mbele yenu, tunanyenyekea siku ya leo, tunashukuru kuwa nafasi ya kuongea nanyi. Tuna huduma ya kurestore Jesus Reigns Restoration Ministry ambayo imeandikishwa huko Marekani, wanasema ni imeandikishwa na serikali 501c3, na tunatoa huduma kwa watu wa Mungu dunia nzima, spiritual counseling kupitia njia ya mtandao na kule tunakojaliwa kwenda kutembelea kuwahudumia. Na tunatoa huduma kwa watoto wa yatima, watoto wa mtaani na wajane na watu wazima, wazee, wale wazee ambao wametelekezwa. Na katika kutoa restoration, tuna restore maisha kwa njia mbalimbali, kiroho, kiuchumi, kiafya na kwa njia nyingine. Kwa hiyo karibuni mtandao wetu ambao unaweza ukatoa mchango wako, ni jesusreignsrestorationministry.org, au kama una maswali zaidi unaweza kutuuliza hapo kwenye mtandaoni. Karibuni sana.
Praise the Lord. Can you speak in English to let our English-speaking audience understand what you just said to those that speak Swahili?
Okay, well, praise the Lord, people of God. We are Evangelist Simms and Elder Cosmian Emmanuel Simms. We are blessed and humbled and honored to be here before you this Sunday morning. And we just wanted to let you know that we have a ministry, 501c3, registered here in the United States called Jesus Reigns Restoration Ministry, for the main purpose for us to help restore lives. That's a calling that we both received from the Lord, a burden that we have to restore lives all over the world.
Thank you,
Spiritually, we can reach a worldwide audience through online, by using the internet, by using whatever means, media means that the Lord has shown us. Right now, it's mostly on Facebook. And we also help restore lives for people in their spiritual level, financially, in other ways, but we are touched more to minister to children in Africa, in Tanzania, orphans, homeless children, and providing birthing kits, allowing children to have a safe entrance into the world. And we are believing God that as we get more partners, we can touch homeless children and the elderly. There is some elderly mamas and papas that have been housed in places that need help, and they need somebody to provide for them and give them Jesus at the same time. Our website is jesusreignsrestorationministry.org. You can go there and become our one-time or monthly restoration partner, and we will provide you with a receipt. We'll provide you with updates as needed, and you have a choice of which projects you can donate to on that website as well.
Lord. Amen. Amen.
Amen.
We're going to go to the Word of God.
Amen.
And the Word of God, the Lord said, I like how the psalm said, thy word have I hid in my heart,
Yeah, anatutaka kwenye neno la Mungu.
that I may not sin against thee.
Anapenda jinsi mwandishi wa neno alisema,
The word of God is a light unto our path and a lamp unto our feet.
haleluya. Neno la Mungu ni njia katika, ni mwanga katika njia yetu na ni mwanga katika jinsi tunavyoishi pia.
The word of God is the power of God
Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
unto salvation. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Imani inakuja kwa kusikiliza na kusikia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we're going to go. I did not have a title until just now.
Hakuwa na kichwa cha habari kwa jinsi neno lile ambalo Mungu alikuwa anampatia mpaka dakika hii ndio amepewa.
And the title is A True Disciple.
Neno hili linasema mfuasi wa kweli.
A True Disciple.
Mfuasi wa kweli.
A follower of God.
Mfuasi wa Yesu Kristo wa kweli.
Jesus said, follow, Paul said, follow me as I follow Christ.
Paulo alisema nifuate mimi jinsi ninavyomfuata Yesu.
Amen. And we're going to start with a prayer, and then we're going to go right to the Word of God.
Tutaanza na kuombea neno. Tutaingia kwenye neno la Mungu moja kwa moja.
And let us pray. Father, in the precious name of Jesus, we do thank you.
Tuombe.
We bless you, oh God. Oh God, for your word, oh God. Oh God, we thank you, Lord, for the promises of God, are sure and amen. We thank you, God, for being saved and sanctified and being filled with the Holy Ghost.
Holy Ghost, God.
We thank you, God, for the promise of eternal life.
Yes, Jesus.
Oh God, we just want to thank you, God.
Thank you, Lord. Thank you,
Oh God, for how you kept us and how you continue to order our steps, for the steps of a good man ordered by the Lord. Lord, hallelujah, you said, refuse not wise counsel.
Yes, God.
Oh God, you said, study to show thyself approved, a workman not being ashamed.
Yes, God.
Oh God, hallelujah, increase our wisdom, our knowledge, and faith in thee, oh God.
Yes, God.
Hallelujah, Lord God. Those that are listening to your word on today, oh God, continue to feed them, oh God.
Yes, God.
Continue to instruct and touch them in a great and mighty way, oh God, in the name of Jesus.
Yes, touch them, God. God, deliver, God.
Oh Lord, it's your will that we know of the mysteries of the kingdom.
Yes, Jesus.
In the name of Jesus. Hallelujah. Oh God, hallelujah. We ask right now a blessing upon each and every one in our listening audience right now, all upon your people, oh God.
Yes, God. Yes, Jesus. In the name of Jesus.
Oh Lord, you said, feed my lambs and feed my sheep.
Feed my sheep, God.
If you love me, feed my people.
Yes,
And Lord, we ask right now that you take these hands, these feet, take these mouths, oh God, that we glorify you with, oh God, and speak to us, oh God.
God. Yes, Jesus. Jesus. Yes, God.
Oh God, that you may be edified and that your people may be edified.
Yes, Jesus. That's right, God.
For these blessings we ask in Jesus' name and for Jesus' sake.
Jesus' name, for Jesus' sake.
Amen and amen.
Amen. Amen.
Men should always pray and not faint.
Hallelujah. And no faint. Hallelujah.
But hallelujah. You have communication with God.
Nakuwa na mawasiliano na Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah. Watu inabidi waombe pamoja.
And you being a child of God, hallelujah.
Kama mtoto wa Mungu, hallelujah.
The word of God said, confess your faults one to another and pray one for another.
Neno la Mungu linasema ongee makosa yenu ninyi wenyewe kwa wenyewe na muombeane.
The effectual and fervent prayers of the righteous avail much.
Maombi ya mwenye haki hufaa sana.
So men should always pray, God, and says, and not faint.
Hallelujah.
Amen. So we're going to Hebrews, the second chapter, and I want my wife to read it in Swahili, and then I'll read it in English.
Hallelujah. Waebrania 2 mstari wa 11 mpaka 13. Nitaongea kwa Kiswahili.
Verses 11 through 13.
Nitatafsiri. Hallelujah. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa pamoja, kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Second Hebrews, verse 11 through 13. Verse 11 says, for both he that sanctifieth and they who are sanctified are all of one. For which cause he is not ashamed to call them brethren, saying, I will declare thy name unto my brethren. In the midst of the church will I sing praises unto thee. And again, I will put my trust in him. And again, behold, I and the children which God hath given me.
Yes.
Amen, saith the Lord.
Amen. Says the Lord.
He's not ashamed to call them brethren. Hallelujah.
Haoni haya kuwaita hao ni ndugu zake.
And his trust in them.
Anawaamini kwamba wale wanaotenda mapenzi ya Mungu.
Those that do the will of God. Hallelujah. I have scripture to prove what I'm saying.
Haleluya. Na mistari sasa ya kuhakikisha hicho anachokisema.
Jesus said, my sheep hear my voice,
Yesu alisema, kondoo wangu husikia sauti yangu na hawatamfuata mwingine, hawatamsikiliza mwingine.
and another they will not follow. They won't listen to. Any man having the Spirit of Christ is not to call God a curse.
Yoyote mwenye roho ya Kristo
And no man can say that Jesus is Lord but by the Holy Ghost.
hawezi kulaani tena huyo Mungu. Na yule anayemwita Yesu ni Bwana hawezi kusema hivyo bila kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
That's the scriptures.
Ndio maneno ya Mungu anayosema, neno la Mungu linasema hivyo.
That's the word of God. But there are many that blaspheme the name of Jesus.
Wengi wanakufuru sana neno la Yesu.
There are many antichrists against the name of the Lord,
Wengi wako kinyume na Kristo.
where there is no other name given among men whereby we must be saved but in the name of Jesus.
Hawajui kwamba hakuna jina lingine tumepewa ambalo tunaweza tukaokolewa isipokuwa jina la Yesu.
Acts 4:12.
Matendo ya Mitume 4:12.
And God has exalted him and gave him a name above every name,
Na Mungu amemwinua jina lake liwe juu kuliko majina yote.
that at the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
You don't honor the Son, you don't have the Father.
Kama haumheshimu mwana, utakuwa hauna baba.
You can find that in 1 John. It's in God's word.
Iliyo katika neno la Mungu.
He has the authority.
Ana mamlaka, ana nguvu yote.
He has all power. He made it clear that no man goeth to the Father but by me.
Amesema kwa wazi kabisa hakuna atafikia Baba isipokuwa kupitia yeye Yesu.
You pray me, Jesus said,
Yesu amesema omba kupitia yeye na yeye atamuomba Baba.
and I'll pray the Father. He has given him the authority.
Amempa mamlaka.
God had made himself twain,
Mungu akajigawa mara tatu
reconciling the world unto himself.
kuweza kupatanisha ulimwengu na yeye.
That's why Jesus can say, me and my Father are one.
Ndio maana Yesu anaweza kusema yeye na Baba ni mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
For he made the ultimate sacrifice on Calvary's cross.
Kwa sababu alifanya ile kafara pale kwenye msalaba wa Calvary.
He was that lamb, that perfect lamb that was slain for the sins of the world.
Ni yeye yule mwanakondoo aliye kamili, aliyechinjwa, aliyetolewa kafara kwa ajili yetu.
The sacrifice of his blood, his precious blood, for the remission of sin.
Kafara ya damu yake ya thamani kwa ajili ya kuondolewa dhambi.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So here in the second chapter of
Hebrew.
Hebrews, he said he's not ashamed
Hapa Waebrania 2 anasema haoni haya kuwaita ndugu zake
to call them brother that have sanctified, that are sanctified and have sanctified themselves, because they're one.
waliojitakasa, waliokombolewa, kwa sababu wao ni mmoja.
There's some that are to be sanctified is to be set apart,
Kuwa kutengwa, kuwekwa wakfu ni kuwa mtakatifu, kujitenga, kuwa peke yako, kuwa pembeni na ulimwengu.
to be holy, to be consecrated. To be consecrated is to be dedicated unto God.
Kujiweka wakfu ni kujitoa kwa ajili ya Bwana peke yake.
What God are you talking about? To be dedicated unto Jesus,
Tunamzungumzia Mungu gani? Tunamzungumzia Yesu.
who's the author and finisher of your faith.
Ndiyo chanzo na mwisho wa imani yetu.
Oh, ain't nobody mad but the devil.
Hakuna mtu anayekasirika na neno hili isipokuwa shetani.
We speak life on today.
Tutazungumzia uhai.
When you speak Jesus, you speak life.
Unapozungumzia Yesu, unazungumzia uhai.
And he said, blessed are them that be not ashamed of me.
Wamebarikiwa wale ambao hawanionei haya.
Hallelujah. If you confess me before men, I'll confess you before the holy angels and my Father.
Ukinikiri mbele ya wanadamu, nitakukiri mbele ya Baba yangu.
If you deny me, Jesus said, I'll deny you.
Yesu alisema ukinikana, nitakukana pia.
Huh? Depart from me, you worker of iniquity.
Haleluya.
I never knew you.
Atawaambia, mkae mbali nami nyinyi watenda maovu, siwatambui.
There should you be cast out into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth.
Watatupwa kwenye ule moto wa milele ambao kutakuwa na kusaga meno na mateso ya juu.
God got rules.
Mungu ana sheria, ana kanuni,
And in the word of God, those rules of his word, we have to follow.
na katika neno lake hizo kanuni tumepewa ziko wazi, inabidi tuzitii.
We have to obey them. These are his commandments.
Hizi ni amri zake.
If you love me, Jesus said, keep my commandments.
Yesu amesema kama unanipenda, tunza amri zangu.
Going to Matthew's.
Tunaenda kitabu cha Mathayo,
Correction, not Matthew. Let's go to Mark.
tunaenda Marko 3, kitabu cha Marko
Mark 3. Mark 3, and I want you to read verses 31 through 35 in Swahili.
3:31 mpaka 35. Nitasoma katika jina la Bwana.
Thank you, Jesus.
Wakaja mamaye na nduguze, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakizungumza, wakimzunguka, samahani. Wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, Mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Okay, Mark 3, third chapter, starting at the 31st verse. And it says, there came then his brethren and his mother and stood out, sent unto him, calling him. His mother and his father were standing out as he was preaching, and they called to him. Translate.
Yaani ndugu zake, mama yake na ndugu zake wengine wafuasi walikuwa wanamsikiliza,
And the multitudes sat about him, people that were sitting around him,
na wale waliokuwa wanamzunguka
and they said unto him, behold, thy mother and thy brethren outside seek of thee. They want you.
wakasema ndugu zako na mama yako wanakutafuta.
And he answered them, saying, who is my mother or my brother?
Akawauliza, ni nani ndugu yangu na mama yangu?
And he looked around on them which sat about him
Akaangalia wale waliomzunguka pale, anawapa neno.
and said, behold, my mother and my brother.
Akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaofanya mapenzi ya Mungu.
For whosoever shall do the will of God,
Yeyote anayefanya mapenzi ya Mungu,
the same is my brother, my sister, and my mother.
huyo ndio kaka yangu, dada yangu na mama yangu, wanaofanya mapenzi ya Mungu.
Those that do the will of God. He looked around at his disciples. He asked a question, who is
Aliuliza, ni nani ndugu yangu,
my mother and my brother?
mama yangu na ndugu yangu?
And he looked around those that were sitting around him that was listening to the word of God,
Akaangalia wale ambao wanasikiliza neno la Mungu,
listened to God speak,
wanaomsikiliza Mungu akisema.
and said, these are my mother, my brother,
Akasema, hawa ni ndugu zangu
my sisters, they that do the will of God.
na dada zangu wanaofanya mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You can't say that you're a child of God
Huwezi kusema wewe ni mtoto wa Mungu na ufanye Mungu anachokwambia, kwa sababu imeandikwa kwenye maandiko.
and don't do what God said. For it's written in the scriptures, why call me Lord, Lord,
Kwa nini mnaniita Bwana Bwana na mfanye mapenzi yangu?
and do not what I say? Huh?
Haleluya.
Amen.
Amina.
Who is that obedient servant that God's going to bless?
Ni nani yule ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu atambariki?
Those that do the will of God.
Wale wanaofanya mapenzi ya Mungu.
And he said, you shall know them by the fruit that they bear.
Na alisema utawajua kwa matunda yao.
There's a lot of people say they're Christian, but they don't live the life.
Kuna wengi wanasema ni Wakristo lakini hawaishi yale maisha.
There's a lot of people say they're Christian, but they don't even go to church.
Wana wengi wanasema ni Wakristo, wengine haendi kanisani.
And the word of God said, forsake not the assembly of on the first day of the week, not to forsake assembly of being in the house of God, for knowing that the days are evil.
Na wengi tumeambiwa kwamba tusiache kukusanyika waliokombolewa.
That's a commandment, that we come together, that we worship.
Kuna siku ambazo tunatakiwa tunaenda kumwabudu, tunamwabudu Mungu muda wote, lakini kanisa sio jengo.
The church is not the building. The church is the body, the body of Christ, which if you profess Christ as a disciple, as a follower, you got to show some sign.
Kanisa ni mwili, mwili wa Kristo. Na kama tukiwa watumishi wake, wafuasi wa Yesu, inabidi tuoneshe dalili,
Not by my power, not by my might, but by my spirit, say the Lord.
sio kwa nguvu wala uweza, bali kwa uwezo wa Roho.
If you got the Holy Spirit of God, the Holy Ghost in you,
Kama Roho Mtakatifu ndani yako,
you're not going to the ballpark.
huwezi kwenda siku hiyo ndio siku ya kwenda kuangalia mpira, hautakuwa nyumbani,
You're not going to be home. Huh? You're not going to be self-righteous.
hautakuwa unajihesabia haki.
But you're going to press your way to the house of God. And even on the first day of the week, he said, bring an offering.
Utajitahidi kwenda kwenye nyumba ya Mungu. Na hata siku hiyo tunaambiwa tupeleke zaka na sadaka.
You're going to keep that at home? He don't bless you with a job. He don't bless you with a salary. You know, you're able to pay your bills and all, and you don't want to bless God?
Yaani utajiuliza, Mungu amekubariki, unapata kipato, utaacha kweli kumpelekea kifungo chako?
All you do is put a curse on yourself. And if you don't have anything, you have empowered the power of the Holy Ghost. You can come and be a part of the solution instead of part of the problem.
Si unaona, unaweza yani usijinyime baraka, nenda ukashiriki hata kama hauna mkononi cha kutoa.
And a part of the solution is that you embrace that wherever your hands see fit to do in the house of God, that you could do it to the glory of God, that you could pray for somebody, that you can embrace somebody, that you could be a help to the pastor or the ministry.
Yaani siku hiyo ukienda, unaenda pale, unaenda kutumika, usiende kutumikiwa.
Even if you're an usher at the front door,
Hata kama unapokea wageni mlangoni,
the word of God lets us know, and it's true, it's better to be an usher at the front door of God's house
ni afadhali uwe unawakaribisha wageni mlangoni kuliko kukaa na wale wasiokuwa na haki, wasiompenda Mungu.
than to dwell in the tents of the wicked. Amen.
Haleluya.
Ain't no little you or big I in the body of Christ.
Hakuna mtu aliye mkubwa wala mdogo katika neno la Mungu, katika nyumba ya Mungu, ufalme wa mbinguni.
Being a true disciple, being a true follower of God.
Kuwa wafuasi wa kweli, kuwa mfuasi wa Yesu wa kweli.
You can't get, hallelujah, good fruit from a bad tree.
Huwezi kutoa matunda mema kutoka kwenye mti mbaya.
New wine must be put into new bottles.
Divai mpya lazima iwekwe kwenye vyombo vipya.
Amen.
Amen.
Jesus made the example about the fruit.
Mungu alitoa mfano kuhusu matunda.
He made the example when he cursed the fig tree, when it didn't bring forth any fruit.
Alitoa mfano alipoulaani ule mti ambao haukuzaa matunda.
I am the vine and ye are the branches, said the Lord.
Akasema yeye ndio nini?
Any branch that don't bring forth good fruit, I'm going to cut it off and hem it and throw it into the fire.
Mzeituni. Mungu anisamehe nimekosea. Ehe, yeye ni ule mti na sisi ni matawi. Hilo neno limenitoka kwa
So here in Mark, the third chapter, this part here, somebody, the mother and brother of Jesus was standing out, and they say, hey, they out here waiting on you.
Marko 3. Tunaambiwa jinsi ambavyo walikuwa wanamwambia anatafutwa Yesu.
They want to talk to you. And he was ministering the word of God to those that were listening.
Na alikuwa anatoa neno la Mungu kwa wale walikuwa wanasikiliza.
And God, in his divine wisdom, he asked the question, who are my brothers and my mother?
Na yeye akauliza kwa hekima yake, ni nani ndugu zake?
And he let you know those that follow him, those that are obedient to him, those that are obedient to his word.
Na akamwambia ni wale wanaomfuata, wanaotii neno lake, wanaotii neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us go to Luke.
Twende Luka,
Luke,
kitabu cha Luka,
verse 27 and 28.
Luke 11,
Luke 11 chapter.
Luka 11,
And I want you to read verses 27 and 28 in Swahili.
27 na 28. Nitasoma katika jina la Bwana. Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti yaliyo uliyoyanyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
In this setting, after that had happened,
Tunaona hapa baada ya kutokea yale maulizano kwamba anatafutwa,
there was one among them that had the spirit of a devil,
kuna mmoja kati yao alikuwa na roho ambayo sidhani kama alikuwa na roho ya Mungu,
and it was dumb.
na alikuwa hakuongea hekima.
And Jesus rebuked that spirit and cast that devil out of this man.
Kuna mtu pale bubu alifunguliwa, anazungumzia,
And the dumb spoke, and all the people was amazed.
na wengi wakashangaa, wakastaajabu.
But there were some that said that he cast out the devil through Beelzebub, the chief of the devil.
Kuna wale ambao walimsema kwamba ametoa pepo yule kwa roho ambayo sio,
And others tempted him and sought a sign from heaven from him.
na wengi wakazidi tu kumtia kwenye majaribuni.
And then Jesus, he made it clear, how can Satan cast out Satan?
Ndio Yesu akawaelezea shetani hawezi kumtoa shetani,
And how can his kingdom stand?
na ufalme wake hawezi kusimama,
And a house divided cannot stand,
na nyumba ambayo imetenganika haiwezi kusimama, haitadumu, maanake haitafika mbali, itaanguka.
for it be brought to desolate. So he let them know, if I cast them out with the finger of God, who do your children cast them out?
Anasema sasa kama yeye waonya. Praise the Lord Jesus. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah, Jesus. We thank you, God. We give you praise.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, God.
We worship you, God.
Yes, Lord.
Thank you for this platform, God.
Hallelujah. Do it for your name's sake, oh God.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes, God.
Reconnect us, God.
Yes, Jesus.
In Jesus' name.
Fix the network in the name of Jesus.
Oh, Lord, that you may be glorified.
Yes, Jesus. We trust in you, God.
Yes, God.
Hallelujah. This is the day that you have made.
Yes, hallelujah.
We will rejoice and be glad in it.
Jesus, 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 sweet Jesus.
Hallelujah. Thank you, God.
You're ever very, hallelujah, help in time of trouble.
Help, help in time of trouble. Yes, He is.
Yes, God.
In the name of Jesus. Bless the people, God.
Jesus.
Bless the people that are here listening and those that will come and listen.
Bless them, God. Hallelujah.
You know the enemy, God.
The prince of the airway want to throw a stumbling block.
Oh, God, we soak the airways with the blood of Jesus right now in the name of Jesus.
But to God be the glory. Hallelujah. For the great things he's done and the great things that he's doing.
Yes, God. We're trusting you for victory, God.
We're lifting up your name, Jesus.
Oh, God, you fight our battles every day.
Yes, Lord.
And Lord, you have never failed yet.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah. So, Lord, grant us passage.
Thank you.
Grant us a connection, God, that we may preach the word.
Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Yes, God.
In Jesus' name.
Hallelujah. Minister unto your people.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Jesus. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you.
Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. The enemy mad.
Thank you, Lord. In the name of Jesus.
He mad. He upset. Because we not lifting him up.
Amen.
He trying to do any and everything he can to block us.
In the name of Jesus.
But he's defeated. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus.
Jesus, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah, God. Hallelujah, Jesus.
So we're not connected to this.
That's what it's saying.
Mm-hmm. You want to go to the phone?
Uh-huh.
Okay, we could use that, pick up from where we are and do like a part one, part two.
Yeah. Yes. Should I end this one?
Yeah, you might as well.
Or wait for the network to come back?
Wait, I don't know if it's going to come back. It's still spinning.
I